Dondoo za michezo.
E bwana, tuko na Rodri.
Wa habari.
Rodri wa News yuko hapa.
Yes.
Shwari.
Mimi nipo shwari kama Jeni alivyo shwari.
Kama Jeni.
Unajua
Wewe umeona hiyo rangi?
raha ya super breakfast bwana. Kuna super wageni pia. Jeni mtu
Jeni, na nusu.
kasheshe.
Na bwana, kuna maneno mazuri sana kutoka earadio Fantasy League.
Lete maneno.
Dirisha la usajili. Wape, unatupa eh? Tupe maneno huko.
Yes, dirisha la usajili la earadio Fantasy League 2024 2025 limefungwa rasmi. Habari wafikie popote pale ambapo walipo. Endelea kupanga kikosi chako kila wiki, ushindane na mameneja zaidi ya 15,500 kuwania zawadi za kila mwezi na mwisho wa msimu. earadio Fantasy League inatoa zawadi kwa washindi 6 kila mwezi. Yaani washindi watatu wa juu wanapata shilingi 100,000. Sio pesa ndogo hata kidogo, kila mmoja. Na washindi wa nafasi ya 4 mpaka ya 6 wanaondoka na shilingi 50,000 kila mmoja.
Thank you.
Samson Charles, panga kikosi chako kwa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com.
Yep.
earadio Fantasy League 2024 2025, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vinazingatiwa. Mimi nawapenda sana Wahehe.
Kwa nini unawapenda?
Hii fantasy wanaitaga fantasy. Fantasy League.
So unajua kwa nini Wahehe waliita fantasy?
Hiyo unajua Wahehe wanajiua, sio wanajiua. Kwa hiyo nyie wasemeni Wahehe.
Acha, hapana. Siku hizi wame improve.
Haya.
Ni watu wazuri sana.
Jeni ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africa.
Young Africans.
Young African itacheza
Sisi ndo Yanga. Ndo mimi.
hakika. Basi chai yako ipo kwangu.
Road.
Unajua Jeni ana talent. Jeni nimeona alivyoimba, kama atasema awekeze kwenye mziki, mimi nitakuwa shabiki wako.
Usinidanganye basi.
Nakwambia una kipaji. Dar es Salaam Young African yenyewe itacheza kesho dhidi ya Mashujaa ambayo ni timu ya Jeni. Itazungumzwa vizuri siku ya kesho. Leo tabiri.
Ngapi ngapi? Jeni, unakumbuka matukio ya ligi ya mabingwa? Au basi
Leo ni Disemba 18, 2024, Jumatano tulivu na sikivu kabisa, ambapo tutashuhudia mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ken Gold majira ya saa 10 kamili jioni uwanja wa KMC Complex Mwenge.
Simba wanafungwa.
Hebu Samson Charles, umemsikia Jeni?
Nimekaa pale.
Simba wanafungwa.
Simba Sports Club anacheza mchezo
Lakini unajua kwenye kufungwa kuna kufungwa na vitu vingi sana.
kama nini?
Unaweza ukafungwa kamba.
Wanafungwa magoli.
Simba ni mchezo wake wa 12 leo akicheza. Ana pointi 28 nafasi ya tatu, huku Ken Gold wenyewe wakishika mkia nafasi ya mwisho alama 6 michezo 14.
Samani, Jeni, wachezaji watatu ya Yanga unawafahamu?
Akiwapata hapa nampa hela sasa.
Toa, chomoa kabisa hela.
Wachezaji watano wa Yanga.
Chomoa pesa kabisa. Chomoa pesa kabisa.
Anajualo bana. Anajualo.
Toa pesa kwanza.
Ona. Asante. Jamani, ile anatoka mabibi na mabwana.
Jana ligi kuu ya Tanzania bara iliweza kuendelea kwa kushuhudia Azam ikimkunguta vikali Fountain Gate goli 2-0.
Bwana, bonge ya mechi ile jana.
Tabora United
Bonge ya mechi nimeshuhudia.
Jibril Sila
Ni balaa babu. Shwa!
mkataba wake unaelekea ukingoni.
Ila watu bwana, jana Azam walipiga utatu wa utoi. Kabla hawajapiga goli la kwanza, mtu kalala chini kapiga la kichwa.
Utoi.
Utatu wa utoi za kutosha.
Coastal Union wagosi wa kaya kutokea Tanga Tanzania wenyewe wakalazimishwa sare ya 1-1 uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora dhidi ya Tabora United.
All right.
Kinondoni KMC watoto wa mjini kabisa wakaweza kumfunga goli 1-0 Pamba. Sasa basi, Jeni, duniani huko najua soka la duniani huenda ukawa mfuatiliaji au sio mfuatiliaji mkubwa sana.
Wapi England pale klabu gani?
Manchester.
Manchester ipi?
Chelsea.
Asante.
Jamani, mimi sio mshabiki wa mpira
Manchester na Chelsea.
Kasheshe.
jamani. Naelewaga tu Yanga, nikisikia Simba wamefungwa, Yanga wamewafunga Simba nafurahi.
Unafurahi. Unafurahi.
Kwa hiyo wachezaji wa Yanga lakini unawajua.
Ndio.
Sasa Kibu Dennis alijiunga Yanga mwaka gani?
Hilo hata mimi utanani. Ila huyu anamjua nani?
Asante sana.
Nani? Emmanuel Okwi wa Yanga.
Nani huyu? Yuko na huyu dada.
Aziz Ki.
Ana yake. Samson Charles, jana duniani FIFA tulishuhudia tuzo mbalimbali zikitolewa.
Ndio.
Tuzo ya Puskas Award ikaenda kwa Garnacho. Tuzo hii kwa faida ya msikilizaji wa 88.1 EastAfricaRadio Dar es Salaam na popote pale ambapo alipo, ilianza kutolewa mwaka 2009. Jeni, kuna mchezaji mmoja alikuwa ni mshambuliaji wa timu ya Real Madrid na kapteni wa timu ya Hungary.
Ndio.
Alikuwa kapteni wa Hungary mwaka 1950 na mshambuliaji wa Real Madrid anaitwa Ferenc Puskas.
Ndio.
Huyu kwa heshima yake Na makubwa ambayo aliyafanya katika soka kwa kipindi hiko, basi FIFA, shirikisho la soka duniani, likaamua kuipa tuzo ya goli bora ya jina lake, goli bora la
Jina lake.
No.
mwaka. Sawa eh? Hiyo tuzo kwa mara ya kwanza ilichukuliwa na Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, mzaliwa Funchal Madeira, mchezaji mkubwa kabisa duniani.
Ni sawa. Huyo namfahamu.
Umeona bwana? Huyo anaitwa Rodri, Rodri wa habari.
Wa habari. Sijui umenielewa vizuri eh?
Yeah.
Sasa mwaka 2018 kulitokea mabadiliko kidogo. Hapo awali tuzo hii ilikuwa inapigiwa kura kwenye tovuti ya FIFA. Lakini baada ya mwaka 2018 FIFA akasema hapana, wachambuzi kama EastAfricaRadio ambavyo tunamthamini mwanamke,
Na kusimama naye.
Ndio.
basi kuanzia mwaka 2024 tuzo ya Puskas itakuwa ni tuzo ya mwanaume peke yake, mwanamke anapata tuzo yake special inaitwa Marta Awards.
All right.
No.
Sawa. 2024 tuzo imeenda kwa Alejandro Garnacho, mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina.
Lile goli la hivi. Lile nilijua tu.
Yes, dhidi ya Everton mwaka 2023.
Ile dogo mbaya sana.
Mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina lakini na klabu ya Manchester United.
United.
Sasa kumekuwa na shombo ambazo zimeanza kuenea. Sawa, shombo zenyewe zinasema ya kwamba Garnacho ana tuzo ambayo Lionel Messi hana. Mashabiki wa United tena hao. Eti kisa tuzo hii iliwahi kuchukuliwa na Neymar dos Santos Jr, mzaliwa wa Brazil, Zlatan Ibrahimovic pamoja na Miroslav Stoch ndio ambao waliwahi kuchukua tuzo hii.
Ndio.
Ila Messi hajachukua.
Messi hajawahi kuchukua. Kwa sababu wanaanza kuleta shombo zao hizo.
Kuna ile goli aliyofunga Bayern ile, unakumbuka? Alienda alimove like a snake.
Hakuchukua lakini.
Yeye hakuchukua, ni wivu tu, ila Messi ni hatari.
Sasa wao wanaita hivyo sababu Ronaldo tuzo hii alichukua katika goli la UEFA Champions League dhidi ya FC Porto.
All right.
Sio vizuri 2009. Kwa hiyo sasa kuna shombo hizo na zile. Haya, kuna kauli ambazo tulizizungumza sana hapa Samson Charles. Mimi na wewe tulikuwa mmoja wapo baada ya tuzo ya Ballon d'Or kutoka, tukagusia kuhusiana na Vinicius Junior. Vinicius Junior ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa FIFA 2024. Sasa yeye mwenyewe anasema ya kwamba sio rahisi kutoka Uswahilini, mji wa Sao Goncalo huko nchini Brazil. Amezaliwa katika maisha ya dhiki yasiyosimulika, maisha ya tabu yasiyoelezeka, lakini mwisho wa siku baada ya huzuni ni faraja na amepata kufarijika.
Kwa mtogole ya Brazil.
Maisha ya amani na furaha tele imemfunika. Huyo ndo Vinicius Junior, Vini JR.
Vini Junior. Yeah.
Simeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ndio tuzo ambazo zimetokea jana. Mimi Samson Charles kwa niaba ya Jan
Jeni, huyu kijana wangu niseme tu amekuelewa na
Hakika.
Au nimuulize ile swali.
angependa kumuuliza.
Uliza, uliza.
Nimuulize ile swali.
Hapana, hilo simuulize.
Nimuulize hilo swali.
Wacha ulize.
Eh?
Mpe nafasi.
Jeni ni mtu wa masuala ya afya.
Mimi si mtaalamu wa afya kabisa unajua.
Okay.
Mimi swali langu ni kwamba ukamkuta huku manispaa ya Korogwe anahusisha sana swala la uzazi wa mpango.
Sawa.
Sasa ukamkuta mwanamke wako anatembea na condom, utafanyaje?
Habibti wangu.
Au usiku umeenda kukutana naye ukamkuta na condom.
Kasheshe. Nitakujibu.
Nini kitakachokujia akilini?
Nitakujibu nje na kusubiri.
Mbona unaondoka? Wewe, Rodri njoo bana.
Mbona unaondoka?
Namsubiri nje kaka.
Njoo bana, njoo ujibu.
Jibu, jibu, jibu.
Ukimkuta mwanamke wako na kinga utafanya nini?
Swali zuri sana. Naitwa Rodri wa habari na leo nimegeuka kuwa Rodri wa afya. Nitalijibu kwa email.